Njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Njooni hapa Nyakato tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Roho na bibi arusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Makambi Nyakato 2022. Makambi Nyakato 2022. Jamani, si Mungu awabariki sana. Ukikaa hapa unaona mlivyokaa na kupendeza. Jamani, mmependeza. Ninawapongeza tena kuendelea kuwa na makambi mazuri. Ninawashukuru sana wahudumu wenzangu, Mchungaji Baraka Nchama, mkurugenzi wetu wa idara ya huduma za uwakili. Ninamshukuru sana Mchungaji Mpina, mchungaji wa mtaa wa Mabatini kwa huduma njema na vipindi vilivyotangulia. Nimebarikiwa pia kwa huduma za kwaya, wageni wetu kutoka kule mtaa jirani pamoja na kwaya zingine. Bwana awabariki sana. Jamani, Bwana awabariki sana. Sasa twende kwenye package yetu, tuendelee kuokoa muda wetu vizuri, na mimi nitaendelea kuwa mwaminifu. Pamoja na kwamba manager wa kambi dakika zangu zinakwenda kwenda, lakini nitazitumia hizo chache nazo baki nazo vizuri. Samueli ya kwanza sura ya kwanza. Wale ambao ndio tumekuja leo, tunachakata sura ya kwanza na tutadili nayo mpaka fungu la 28 siku ya Sabato. Na tunaendelea na lile fungu letu la pili ambalo tulianza nalo asubuhi. Tunataka tuimalizie hiyo package. Tunatambua kwamba moja ya mambo yanayolitesa kanisa na Wakristo leo ni changamoto kubwa ya mambo ya ndoa. Kwa hiyo tunaweka break hapa kwa siku ya leo, litusaidie kwa mambo machache. Kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya kwanza tutasoma tena lile fungu la pili. Kama umefika si useme amina. Haya. Fungu la pili. Naye huyu ni nani sasa? Wana makambi, ni nani huyu anayezungumzwa? Elikana. Haya. Naye alikuwa na wake wangapi jamani? Wawili. Jina lake mmoja aliitwa nani? Hana. Na jina lake wa pili aliitwa nani? Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Jamani, Bwana alibariki neno lake. Sasa ili tukoleze, tutasoma tena fungu la tano kidogo, tuchukue concept. Fungu la tano kidogo. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda. Hako tu, maana alimpenda. Sasa tutakapozungumzia habari ya kipengele cha matoleo tutaichakata vizuri, lakini beba kwenye akili yako jioni ya leo kwamba Elikana alimpenda mke wake Hana. Jamani, alimpenda. Wana makambi, alimpenda. Elikana hakujificha, aliyaonyesha mapenzi yake hadharani, maana anajua wamefunga ndoa, maana anajua wamekula kiapo, maana anajua jamii inaelewa. Hakutaka kujificha ficha, alimpenda.
Nataka nimtie moyo mwanamume aliyeko hapa, acha watu wajue umeoa. Jamani, haleluya. Na acha watu wajue unampenda mke wako. Nimeambiwa kuna watu wanashindwa hata kuwatambulisha wake zao. Wakipita nao barabarani, oya, ndio tunapita hivyo. Jamani, hii ni nidhamu au ni utani? Yaani wewe unapita barabarani na watu wanakuona, oya, ndio tena wengine hawatangulizani. Yaani wakati mwingine mama yuko mita 3 mbele, jamaa na lenyewe liko nyuma, linaonaona aibu. Sasa haueleweki. Wewe endelea kuona aibu, mama atabebwa na bodaboda. Jamani, wanaonipata hebu tupungiane mkono. Kwa Elikana alijua, aliona fahari ya kuonyesha upendo mbele za watu. Ninamuona Elikana kwenye ibada akikaa na mke wake. Namuona Elikana wakipita barabarani na mke wake. Unajua, nataka nikutie moyo, kama kuna muda wa kupenda ni sasa. Jamani, haleluya. Haya maisha ni mafupi. Jamani, nimesemaje? Haya maisha ni nini? Leo uko na mke, leo uko na mume, kesho hayupo, ametoweka. Maisha hayana garantii. Tengeneza mahusiano sasa. Kuna wakati utakuja mke atakuwa kwenye jeneza, mume atakuwa kwenye jeneza, utasomwa wasifu wake kwa mara ya mwisho. Wako wakina mama wanakatikia kwenye theater, wanakatikia kwenye mambo ya uzazi, wanakatika kwa sababu ya changamoto nyingi. Wako wanaume wanaofia kwa sababu ya changamoto nyingi. Jizoeze kumpenda mwenzi wako. Sijui kama huu mkutano unanielewa pastor. Yaani nasema jizoeze kumpenda mwenzi wako. Na hata hivyo tunasema moja ya facts za ndoa, tunapewa watu wasiokamilika ili tukamilishane. Jamani, haleluya. Yaani ukimchambua sana utagundua kuna makosa mengi kwa mwenzako, lakini tunajifunza kuvumiliana. Maana hata wewe kuna watu wanakuvumilia. Yaani wewe kuna watu wanakuvumilia. Pale kazini kuna watu wanakuvumilia. Unajua pale hata kanisani kuna watu wanakuvumilia. Kwenye kwaya kuna watu wanakuvumilia. Yaani kama unavyovumiliwa na wenzako, na wewe vumilia mwenzi wako. Walioipata hiyo na waseme amina. Yaani kwa lugha nyingine, hata ukiletewa mke mwingine hata fiti, kuna mambo atapungua. Yaani hata ukiamua kuleta mwingine, kuna mambo yatapungua. Banana na mzigo wako mpaka kieleweke. Wewe unataka umwachie nani sasa? Wewe unataka umwachie nani? Boda boda. Basi somo limeingia vizuri. Somo limeingia. Pastor Nchama, somo limeingia vizuri. Kwa ninamuona Elikana akimpenda mke wake. Na ngoja nikwambie, kuna watu wanatamani uachane sana na mke wako ili waanze kushangilia. Hawa hawa wanadamu. Hawa hawa wana, jamani, wapo hawapo? Yaani wanafurahi mkiachana. Wanafanya na sherehe. Alikuwa anajidai sana eti upendo upendo, wapi na wapi bwana. Haya mambo, yani watu wanafurahi mkivurugana, mkinuniana, yani watu wanafurahi. Yani shetani anashughulika na taasisi ya ndoa, maana anajua watu wakiwa na utulivu katika ndoa watakuwa na ibada njema kanisani, watakuwa wema katika kumtumikia Bwana. Anaelewa, kwa anashika mambo ya matoleo, anashika mambo ya Sabato, anashika mambo ya ndoa. Baada ya makambi haya tumesema tutakwenda kwa nguvu za Mungu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo ninamuona Elikana Alifanya yanayowezekana. Namuona Elikana akionyesha upendo hadharani. Ndio maana Biblia inasema enyi waume wapendeni wake zenu. Tumepewa jukumu la kuwapenda. Wanawake wanafurahi wakipendwa na waume zao, wanachanganyikiwa wakipendwa na waume zao. Wekeza katika kupenda, na hauwezi ukapenda bila kugharamia. Gharamia mke wako atulie. Wewe kazi ni kusifia tu wake za watu, amependeza, amependeza. Wakwako je? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kana tulieni msi. Kana alijua, Elikana alijua. Kwa hiyo akaanza kuweka mambo yake. Na unajua Hana alihitaji kupendwa kwa sababu ya changamoto yake. Alitamani kupendwa, alitamani kuwa protected, alitamani kuwa cared. Wanawake wanavutwa na matendo. Yaani wanaume sisi tunavutwa na msisimko na kuona. Yaani drive ya wanaume iko kwenye kuona, lakini drive ya wanawake iko kwenye matendo, action, maneno matamu ya kurudia rudia, kujaliwa jaliwa, kuletewa letewa zawadi, kuwa cared, kuwa protected. Wanapenda hayo, fanya hayo. Kwa ndio maana Elikana anayafanya hayo. Elikana ana provide ulinzi kwa mke wake. Unajua anamlinda Hana dhidi ya maadui, anamlinda Hana dhidi ya ndugu, mashemeji na mawifi ambao kila wakati wangemzomea. Oh. Elikana anasimama, anamlinda. Ninamwona Elikana akionyesha kujali, Elikana akionyesha kujadili naye. Ninamwona Elikana akimpeleka hospitali. Wako akina mama leo wanaenda hospitali wenyewe, tena wakiwa wajawazito. We nenda tu, bodaboda nimeshamuita atakupeleka. Sasa mimi niko busy. Yaani mama anaenda kliniki mwenyewe, anakutana na madaktari wa kiume mwenyewe, wana ultrasound anapimwa, mwana sawa kabisa, ni taratibu za kidaktari, lakini we ukiwepo unaongeza heshima. Anaenda kwenye kliniki mwenyewe, na wanasema kwamba anayekuja na mume wake ataingia haraka aondoke. Mama mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, kana kwamba amejizalisha mwenyewe, mume yuko pembeni, watoto wakizaliwa, naona amefanana kabisa na mimi. Elikana alijua. Ninamuona Elikana akimpeleka mke wake clinic, namuona tena, kwa kuwa Hana alikuwa na changamoto, wanaenda Muhimbili, wanaenda Bugando, wanaenda hospitali kubwa, anaonyesha kujali. Ninaona akimpigania dhidi ya mawifi wa korofi, mashemeji wa korofi, wa baba na mama wa korofi. Anamtetea dhidi ya wambea, anamtetea dhidi ya ukabila, anamtetea dhidi ya changamoto za kiafya. Ninakutia moyo mchana wa leo, jizoeze kusimama na mwenzi wako. Ninamuona Elikana hamkaribii mke wake mbele za watoto wale wa Penina, mbele ya Penina. Ninaona akimpa kabajeti. Jamani, kabajeti. Moja ya mambo tuliyojifunza ni kwamba mama anahitaji kabajeti. Hata roho ya unabii imezungumza vizuri, kasome Kutayarisha Njia, inasema kawepo kabajeti. Na moja ya mambo ambayo yanasumbua sana Pastor Nchama, nimesikia mahali pengi nilipofundisha mambo ya ndoa kwamba wakina mama wamekuwa na tabia ya kula ganji. Nikitumia hiyo lugha inaeleweka. Umempa shilingi 30,000 aende sokoni pale Nyakato sokoni, anaenda kununua vifaa vya 10,000.
Alafu 20 mfukoni. Na hata sema. Jamani wanaume, ni kweli au sio kweli? Hey, tunageuza kibao sasa. Mnashangilia, mnafikiri mmepona. Wanakula ganji. Mwanaume hajui. Na ndio maana wanaume siku hizi hawatoi ATM zao kadi. Maana mama akiambiwa kuna milioni 1 kwenye account, ataipangia majukumu na hali itakuwa mbaya. Kwa hiyo imeleta changamoto kwa kina mama. Ninamuona Hana anakuwa mwaminifu kwa mume wake, akipewa shilingi 20,000 anaieletea matumizi. Baba, 20,000 hii nimenunua 1, 2, na nyanya hizi hapa, vitunguu hivi hapa, na risiti hii hapa. Namuona Elikana akifurahia. Jamani, Bwana asifiwe. Wakina mama simuseme amina. Ninamuona Elikana akimtoa mke wake out. Jamani, haleluya. Anambeba, anampeleka nje ya mji, anaenda anamtia moyo, anamwambia mke wangu, hili jambo ni la muda, bado Bwana atatubariki. Anamuencourage. Ninaona hata anachukua muda, anaandikia ka message kakumtia moyo, mke wangu usijali, tuko pamoja. Hebu niombe, chukua simu yako. Wale wanandoa, beba simu yako. Wanandoa mlioko hapa, practical sasa, chukua simu yako. Si kila mtu ana simu hapo? Wale vijana msiingie kwenye hili zoezi. Nasema wanandoa. Nenda kwenye message. Unaweza ukaenda message ya WhatsApp au message ya kawaida. Jamani, nimefika hapo? Andika. Mume wako si unamjua jina au mke wako unamjua jina. Mwambie baba fulani. Amtaje jina lake la kwanza. Mimi wa kwangu anaitwa Priscilla. Kwa mimi nitaandika hapa Priscilla nakupenda sana. Hebu tujaribu hiyo sasa. Andika sasa, alafu baadaye nitakupa maelekezo yanayofuata. Andika, andika, ni practical hii. Ni practical. Wewe andika, awe humu ndani asiwe ndani. Wewe andika. Andika. Baraka Nchama umeandika? Sawa kabisa. Pastor Wankyo umeandika? Andika kabisa. Jina lake la kwanza. Mwambie nakupenda sana. Jamani, mmeandika? Haya, tumeni sasa. Tuma kwa mume wako. Tuma kwa mke wako. Haya, haya. Si unaona watu hawajazoea. Hamna bando. Nyinyi acheni utani bana. Haya. Sasa naamini zimeshaenda, si ndio? Sasa nataka ubadilishe hiyo simu umpe mwingine atusomee majibu. Basi tukomee hapo, tukomee hapo. Tukomee hapo. Lakini jibu utakaloletewa, nenda ukatafakari naye usiku, utashangaa. Kuna watu watasema ninajua tu uko na mtu hapo. Kuna watu watasema niambie tu, najua unataka hela tena, zimeisha. Kuna watu watasema umepata ajali gani tena? Yaani majibu yatakuwa tofauti, maana watu hawajazoea kupenda. Jamani, makambi haya na tupendane. Namuona Hana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Namuona Hana. Jamani, namuona nani? Hana akimheshimu na kumtii mume wake. Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu. Ana take time na kumtii mume wake, anamrespect mume wake, anamheshimu, anampa heshima. Naona hana kauli za kibabe.
Kuna wanawake wana kauli za kibabe, akikutukana mara moja unatamani kwenda nje kukaa siku tatu. Hana alimheshimu mume wake. Nilipewa kisa kule Uganda, inaonekana walikuwa na heshima kubwa sana, na ikatokea kwamba wanaume walikuwa wanasalimiwa kwa kupigiwa magoti. Yani wanawake wa Uganda walikuja Kenya, wanaoishi mpakani wamekuwa wakionyesha heshima kwa wanaume wa eneo linaitwa Busia, na inaonekana wanaume wa hilo eneo wakavutiwa kuwaoa. Kwa hiyo wanawake wakawa wanalalamika kwamba imekuwaje, mbona mnaenda kuoa huko? Ni kwa sababu walikuwa na heshima. Mwanamume anahitaji kuheshimiwa. Jamani, Bwana asifiwe. Anafurahi akihisi anaheshimiwa. Yaani kwa mfano ulitolewa, mwanaume anakwambia Mama Ivan, wa kwangu anaitwa Mama Ivan. Mama Ivan, kesho tunaondoka kwenda Arusha kumsalimia wifi yako, maana alijifungua. Sasa mwanamke mbabe atasema, haya mambo yako ni mambo ya aina gani? Wewe unaamka tu sasa hivi unapanga safari, mbona hujanishirikisha? Si ungeniambia mapema? Mimi unaniburuza buruza tu kama boya. Na anafyonza. Jamani, hivi mnanielewa vizuri? Mwanamke mwenye hekima atasema, Baba Ivan, ninashukuru sana, nafikiri ni wazo zuri kwenda kumuona wifi yetu. Sasa naendelea kujiandaa. Tuendelee kujiweka sawa. Anatulia kidogo, jioni anaandaa chakula chake. Baada ya kula chakula anakaa na mzee, wanapiga stori, anamsogelea, anamwambia, Baba Ivan, unajua ninakupenda sana, nakupenda sana. Sasa nimejitahidi sana kujiandaa kwa ajili ya ile safari yetu ya kesho, lakini kuna mambo nimeona yameshindikana. Unaonaje mme wangu kama utaniongezea siku moja ya maandalizi ili kesho niwe tayari, kesho kutwa twende na niandae na tuzawadi twa kumpelekea wifi. Jamani wanaume, Bwana asifiwe. Hivi kwa namna hiyo kuna jambo litakuwa gumu? Jamani, kuna mkate mgumu mbele ya chai? Hamna. Sasa wanawake wengi wanataka ubabe, wanashindana na wanaume, wanataka kumiliki, kusikika kwenye nyumba kwamba ndio wenyewe. Na wanaume wengi wanapenda kuheshimiwa. Ninamuona Hana akiwa submissive, akinyenyekea kwa mume wake, akimwambia mume wangu, unaonaje? Unaonaje? Na ndoa yao ikaendelea vizuri. Ninawatia moyo wanawake wa Nyakato walioolewa. Jamani, ujumbe si umefika? Enyi wake watiini waume zenu. Ninamuona Hana akijiweka sawa, akimhudumia mume wake. Sioni Hana ananuna. Niliambiwa wanawake wana silaha mbili kwa waume zao. Moja ni kununa. Siku mbili tatu amevuta tu mdomo. Sina wengine mko hapa leo mlikuwa mmevuta mdomo kwa waume zenu, amevuta tu. Vuta tu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hakuna communication. Na mbaya zaidi wanafanya rafu mpaka kwenye mahusiano. Piga manguo mengi. Piga manguo mengi. No communication. Jamani, jamani, si ninaeleweka? Sasa wanaume wanaumiaga. Ukiwapiga picha wanaumia. Hana hatuoni anakataa, ananuna. Hana alijitoa katika makambi haya. Bwana na aokoe ndoa zetu. Nataka nimalize na hili fungu sasa. Hili fungu mchana nililisoma, nataka nilimalizie. Biblia inasema, tulisoma katika kitabu kile cha Kitabu kile cha Petro ya kwanza 3:7 anasema kadhalika ninyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Asubuhi nimewapa version ya Kiingereza, nataka ni ya Kiswahili, ya Kisukuma, nataka nisome hapa. Anasema hivi: na bingwa bagosha ningwe ikalagichiza nabo abake bingwe akalombele kingwe katizohangejiwa. Ai katizohangejiwa mana gigeke unkima alegete shiseme shigokolo. Shigokolo. Anasema hivi binagikujo nguno nabo bali bingiji hamo niingwe umshakwinwa shabopanga. Jamani, haleluya. Yani anasema ikalagichiza, kaeni vizuri. Huku kwa Kiswahili anasema kaeni kwa akili. Hii ya Kiswahili anasema kaeni vizuri. Na nikawapa version pia ya GNT ya Kiingereza, anasema in the same way you husbands must live with your wives with the proper understanding that they are more delicate than you. Delicate. Delicate ni kitu kizuri. Delicate ni maridadi, kinachopendeza, laini, softi, chenye thamani, ambacho unajuta kukiacha, unajuta kukipoteza. Ninataka nimtie moyo mwanaume mmoja ambaye yuko katika mkutano huu, awe kama Elikana, ahisi kuumia anapompoteza mwenzi wake, ahisi kuumia anapomkasirisha mwenzi wake, ahisi kuumia anapomwona mwenzake analia. Yaani tufike mahali tulie, tuhuzunike tukiona wenzetu wanahuzunika. Alafu upande wa pili, Mithali 14 fungu la kwanza. Nataka nimalize na hili. Mithali 14 fungu la kwanza. Kila mwanamke aliye na heshima hujenga nyumba yake, bali mpumbavu hubomoa nyumba yake mwenyewe. Hiyo ni Biblia. Yaani imeeleza kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali mpumbavu hubomoa nyumba yake mwenyewe. GNT Biblia hii inasema homes are made by wisdom of women but are destroyed by foolishness. Kwamba nyumba zinatengenezwa na hekima ya wanawake, lakini zinaharibiwa na foolishness, yani upumbavu wa mhusika. Lakini New King James Version anasema a wise woman builds her house, a fool woman tears her down with her own hands. Kwamba mwanamke mwenye hekima anaijenga vizuri nyumba yake, bali yeye ambaye ni mpumbavu anairarua chini nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kisukuma anasema unkima wa masala akibejaga ekaya yakwe, umbuli akikambagulaga. Mbona hii kitu kukambagula ni kama kulalua lalua na kupoteza poteza. Katika makambi haya ninakutia moyo, jenga nyumba yako. Simwambie sasa jirani yako, jenga nyumba yako. Mwambie jirani yako, jenga nyumba yako. Jamani, jioni hii ya leo tunamuona Elikana na Hana wakipendana. Elikana na Hana wakiishi katika viapo vyao. Elikana na Hana wanasaidiana na kutiana moyo. Na ndio maana Biblia inasema si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kumfaa. Mungu ametuweka tufaane, tutiane moyo, tuishi maisha marefu.
Jamani, tuishi maisha marefu. Sasa mimi nimechagua jioni ya leo kumwomba Mungu anisaidie nimpende mke wangu. Hilo ndilo mimi ninaomba. Ninakutia moyo na wewe uchague tena jioni ya leo. Kama kulikuwa na jambo gumu, mmekwazana, limeleta tension katika ndoa yenu, ninakualika jioni ya leo mkalirekebishe kwa mamlaka ya neno la Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatamani kuona ndoa za mtaa wa Nyakato zikidumu kwa furaha. Jamani, kwa furaha. Tupunguze makesi kwa wazee, makesi kwa mchungaji. Tupendane, tukae kwa kuvumiliana. Hakuna mtu aliyeshushwa kutoka mbinguni kama malaika. Tumewekwa tusaidiane, tuvumiliane na tutiane moyo mpaka tuingie mbinguni. Mungu akubariki jioni hii ya leo kwa kuchagua kufanya hivyo.